Siku ya leo. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa nataka kuleta ujumbe ambao unaitwa kukabiliana na vimalizi vya wakati. Are you understanding? Yaani kukabiliana na vitu vinavyokumalizia wakati katika hatima yako. Unajua Jehova amepeana kila hatima katika maisha yako, na kuna vitu ambavyo vinaweza vikachangia usiweze kuingia kwa hatima yako kwa wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo usiku wa leo nataka tushiriki vitu 7 peke yake. Na baada ya hii najua ya kwamba maisha yako na yangu hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba kila mwaka mpya inakuanga ni package ya Bwana ya nafasi nyingine kwa maisha yako. Hukusikia hiyo? Kila mwaka mpya ni ukurasa mpya wa Jehova katika kalenda ya maisha yako. Kwa hivyo hatuvuki tu mwaka kusema Happy New Year. Kuna ufunuo katika kuelewa ni kwa nini tunavuka mwaka. Hello. Praise the name of the living God. Sikiliza hii. Nataka tuweze kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Kuanzia mstari wa 15 na 16. Maandiko inasema hivi. And having, did I say Ephesians chapter 5? Chapter 5 verse 15. This is what the Bible says. I'll read in Kiswahili. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. The Bible says that look at yourself and be wise. Ya kwamba jiangalie na uwe na hekima. Usiwe kama mtu ambaye haelewi. Maandiko inasema ya kwamba ukiangalia, ukielewa ya kwamba unaukomboa wakati. Underline the word kukomboa wakati. Underline the word uwe mwangalifu sana. I don't know what that verse says in Kiswahili. That therefore see then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Father, send your oil. Release your clarity of speech and open the inner ears of your people and my inner ears, the Lord God, as I share this word, that my life and the lives of your people shall never ever be the same again from today. In the mighty name of Jesus, somebody say amen. Amen. Now listen to this, child of God. The Bible says that therefore walk not as fools. Kwa hivyo mkae, msitembee kama watu wasio na ufahamu, bali mkafungue macho yenu ya kwamba mpate kufahamu. Na kuna jambo ambalo maandiko imetaja pale katika huo mstari, give me some voice. Maandiko inasema ya kwamba muangalie mkiukomboa wakati. Underline the word kukomboa wakati. Now let me tell you this before I drop the microphone. Nataka nikwambie ya kwamba tunaishi nyakati ambazo watu wanatembea bila ufahamu. Ufunuo ama revelation ya mwaka mpya ni nini? Mungu anapokusongesha kutoka mwaka mmoja akupeleke kwa mwaka mwingine, maandiko inasema Paulo akawaandikia Waefeso, thank you sir, akawaambia ya kwamba ila hivyo hivyo iweni macho, mkuwe na ufahamu na wenye hekima, ya kwamba msitembee kama watu wasio na ufahamu, watu wasio na hekima, kwa maana tunaishi katika nyakati Za uharibifu. Na anasema fanyeni hivyo mkiukomboa wakati. Praise the name of the living God. Wakati huu tunaongea mambo ya kuvuka mwaka mpya. Watu wengine najua wamengojea baada ya saa 6 mtaona explosion of messages mrefu ambazo watu wanawatakia mwaka mwema. Ni sawa, lakini maandiko inasema hata kama tunafanya hivyo, hatutafanya kama wasio na hekima, tunafanya kama watu walio na revelation, maana tumebeba ufunuo, tunaelewa mwaka mpya ni kusema nini. Maandiko inasema mkiukomboa wakati. Praise the name of the living God. Nataka nikuambie jambo moja mpendwa, tunaishi on a borrowed time. Am I talking? Every day as it goes, we live on a borrowed time. Ya kwamba kila sekunde inapopita hatutawahi kuiona siku nyingine unless Yesu arudi leo, ya kwamba huenda tutaiona tena. Sasa mwaka wa 2021 tuko na dakika chache, mwaka huu utakuwa unakamilika. The fact ni kwamba mwaka huu utakuwa umeenda, na ya kwamba mwaka unaokuja ni mwaka mwingine tena. Maandiko inasema lazima ujiulize, mwaka huu unaisha, wewe unaelekea wapi? Lazima ujiulize, mwaka huu umeisha, wewe umefanya nini? Lazima ujiulize. Ah, my God, ninakataa kusherehekea mwaka kama mtu asiye na ufahamu. Lazima nielewe ni wapi ninaelekea. Lazima nijue the purpose of a new year inamaanisha nini katika maisha yangu. It is a package of God. Wakati watu wanaona 2022, wanasiasa wanaona kura, watu wengine wanaona ndoa. Nataka nikuulize mpendwa, wewe unaona nini? Wewe unaona nini? 2022, wakati watu wanaona mashamba, wakati watu wanaona utajiri, wewe unaona nini? Paulo akasema ya kwamba msitembee kama watu wasio na ufahamu, tembeeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Hello, hello, let me tell you this, mkiukomboa wakati, mjue ya kwamba tunaelekea kule, mkijua ya kwamba kila siku inapokwisha, we are heading home. Every passing day, we are heading home. We are going away. But where are we going in the first place? Lazima uelewe, mwaka unapoingia, ujue unaongezeka miaka. Mwaka unapoingia, ujue utu wa nje unachakaa. Mwaka mpya unapokuja, you will have another birthday. But another birthday means you are not getting any younger. You are not getting any smaller. You are becoming bigger and bigger. You are becoming older and older. But where are you headed, my friend? Nataka nikuambie, Paulo akasema kaeni kama watu wenye ufahamu. Saizi kuna watu wanasherehekea mwaka mpya na chupa ya chang'aa, wanatembea wakifanya namna hii, kwa maana hawana ufahamu. Saizi kuna watu leo hii waliojiweka watakatifu, leo wameenda debt. Am I talking? Wanalipa madeni ya Fuliza, walifulisiwa pesa, wamekula fea mwaka mzima, 31st leo wameenda kwa vitanda vya wenyewe, strange beds. Mtu anakomboa wakati on a strange bed. Anaelekea wapi? Listen to this. Seven things. Seven things ambazo zinamaliza muda wako maishani. Why would God say ya kwamba mkiukomboa wakati? Because we live on a borrowed time. Every passing day, you don't remain the same. Whether you like it or not, whether you have money or you don't have money, you can die as poor as Lazarus, but you wasted your time on earth. You can go to heaven, yes, but you wasted your time on earth because there are things you may never have in life. But I'll get there. Somebody say we will get there. Now listen to this. Number one, lack of direction. Kukosa mwelekeo. Mwaka mpya kuna mambo ambayo Yatafanya usiafikie malengo yako, ama yatakumalizia mwaka, uwaste mwaka wako. Vile 2021 hakuna mtu anataka kuona, hata akiwemo walevi na wavuta bangi na wachawi wote na uovu wote wanaofanya. Nobody wants to look at 2021. Kila mtu anauambatanisha na mwaka wa corona. Sio corona imefanya, ni watu walimaliza mwaka huu pasipo ufahamu, hawakujielewa. Corona ilikuja, lakini kuna watu wenye ufahamu walipokea yale walistahili kupokea, walipokea mabaraka zao, walipokea njia zao zikawa njema, licha ya kwamba kulikuwa na magonjwa ya corona. Let me tell you, not everybody has suffered. Can I tell you? If people are suffering, they suffer alone. Hello. Now listen to this. The things that will waste your time, I say that we don't just welcome a new year to shout Happy New Year 2021. Tuliruka. Unajua wajinga, Bwana asifiwe sana. Wajinga wanakusanyana pamoja, sio sisi, wale wengine. Sisi ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Wanakusanyana pamoja, alafu wanashikana, wanasema hello, 1, 2, 3. We jump up and say Happy New Year. They shout and even break glasses, wanapiga baruti, wana shout for joy. But come and meet them baada ya mwaka mmoja, they are still the same fools you saw. Some of them are even worse. Kwa maana walipokea mwaka pasipo ufahamu. Hawakuelewa kwamba mwaka mpya inakuanga ni package ya Mungu. Ni package ya God for another opportunity ya kwamba uitumie vizuri, ukikomboa wakati, ukijua ya kwamba you are living on a borrowed time. Praise the name of the living God. Saizi niko third floor. Najua senior my daddy here anaelekea fourth floor. You are not there, I know, but you are headed fourth floor. Kuna watu saizi wako seventh floor. Wako tu humu ndani na wasemi kitu. Mko seventh floor kwa miaka. Wewe uko floor namba ngapi usiniambie. Praise the name of the living God. Wakati unasherehekea mwaka unapoingia, jiulize hiyo floor unakanyaga, ile nyumba utaweza kuilipa? Ni kama kuhama nyumba moja unaenda nyingine. Mungu amekusongesha. There are people ambao wasipojipanga kwa ile nyumba wako ndani, they waste a lot of time until someone has to come and push them. Hey, come on, your time is over now. Move. Hey, move. So there are people saizi ni kusukumwa, wanasukumwa. Mwili wao, mwili uko 2021, lakini nisema ama niwachane nayo. Hello? Kuna watu saa hii kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu tunasherehekea kuja kwa 2022, lakini hali yao ya kifedha bado wako 2018. Am I talking? Praise the name of the living God. Sema ninakataa kuachwa nyuma kama koti. Ninakataa kubaki nyuma kama koti. Songa na wakati nani? Wewe hutasherehekea miaka kama watu ambao hawajielewi. Now listen to this. Lack of direction. Nitasoma tu maandiko hayo because of time. In the book of Jeremiah chapter number 5 verse number 16. Verse number 5, 15 or 16. Verse number 16. I think ukiwa pale hata kama ni maandiko ya inaitwa namna gani? This digital, you can read for us just quickly. Jeremiah chapter number 5 verse number 16. You are there, you can read for us so that pia tukomboe wakati. Jeremiah, we are in Jeremiah chapter number 5. Chapter number 5. No, chapter number 6, sorry. I'll read 6:16. Maandiko inasema hivi: Thus says the Lord, stand in the ways and see, and ask for the old paths Where the good way is and walk in it. Then you will find rest for your souls. But they said, "We will not walk in it." Kwa Kiswahili na paraphrase, Bwana akawaambia, rudini mpaka kwenye makutano ya njia kwa junction. Hapo mkaulize barabara ile ya zamani mahali inaelekea, ili mkapate pumziko. Rest ni pumziko. Mkapate pumziko katika nafsi zenu. Lakini kwa ujeuri wao wakasema, hatutafuata hiyo barabara. Number one, a very quick one. Kwa junction ndio unapatanga signpost. Kwa junction ndio unapatanga maduka. Kila direction inawekwangwa kwa junction ndio itakwambia take left or right. Ukifika pale mtu anakwambia drop a pin ili nijue kulocate ni wapi nitaenda. Lakini hawa wana wa Israeli walipofika kwa junction hawakuuliza. Maandiko yanasema walisema uliza uelewe unaelekea wapi. Now listen to this, a very important point. Mimi nilikuwa naambia watu kanisani ya kwamba kwa junction kuna kuanga hata na watu wa bodaboda. Hawa watu ukifika pale, hata kama huoni signpost, ulizia hao. Ninataka kwenda Amboseli kwa Mungai kwa garage, ninaenda wapi? Atakwambia enda hivi. Hata kama hutaki kupanda bodaboda atakuonyesha. Kwa sababu umefika kwa junction. Ukifika kwa junction, you don't keep going, you stop. Sema stop. After stopping, you ask. Sema ask. Now listen to this. A junction, it is a point ya kumake a critical decision. It is a joint ambayo inaunganisha mwaka na mwaka mwingine. Wewe umetoka 2021 Express, umefunga macho, tunaingia by fire by force. Wewe sikiza, ukifika kwa junction ya 2022 na 2021, number one, sema stop. Stop sign. Kwa sababu unaweza ukasababisha ajali. Mimi ni dereva. Ukiingia kwa junction, point number one, you have to stop. Make sure ya kwamba your entry is clear. Praise the Lord. Kwa sababu you may cause an accident. Sasa usiposimama alafu uangalie kama entry yako iko clear ama hapana, utajikuta umeingia off route. Wewe kanyaga Thika Road ndio utajua hujui. U-turn ya kwanza ni pale GSU headquarter kutoka Parklands. Ukipoteza direction, utaenda mbali, utapigia kona mbali, before you come back, mafuta imeishia kwa barabara. You have wasted time. Listen to this. Walipofika pale, they never asked. Wakachukua barabara yao. Maandiko inasema walijikuta kwa msitu, wakaanza kuulizana, tulifikaje huku? I prophesy to somebody, you will not be lost wakati mwaka mpya unapokuja, because when you got into it, unasimama kwa junction ya 2021. We are stopping here today, asking God for the direction, asking God for the direction. Which way our God, which way our Father, so that when we walk in 2022, we walk in the direction of the Lord. We walk in the direction of the Father. Somebody say yes. I refuse to walk like a stupid man. Don't walk in ignorance. You will spend a lot of energy. You will use your resources. You will go a long distance off in problems because you never asked God. How I pray that this revelation was with people here. Maybe it is with my family and my people alone. I don't know how many other people would want to say, I will seek the direction of God in whatever that I want to do in the name of Jesus. You want to get married in 2022. Unasema ninakamata mchumba wangu by fire by force. Anakuweka mimba, anatoroka, na wewe hujajua uliingia na pressure ndani, twende. Hello, am I talking?
Praise the name of the living God. Tunakataa watu wa kutuweka hit and run. We reject them by fire. We divert every wrong direction in the name of Jesus. We direct them to hell wherever they are. They will not come our way. Every unequal and uneven signposts in my life in 2021 inakuelekeza kwa mikopo, inakuelekeza kwa mahangaiko. Zile directions zinakuanga kwa joint ya mwaka mpya. We divert them. We divert them. We shall not be misled in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hello. Do you have the ministry of God? Je, una huduma ambayo Bwana ameweka ndani mwako? Unasikia you want to walk into ministry, lakini 2022 ndio umejipangia, pastor hajajua. Wewe, ambia jirani yako, wewe simama, wacha mbio. Najua wainjilisti wanakuanga na moto, hawaulizangi daddy, wanafikirianga hii kuitwa pastor na kuitwa baba, wanafikirianga ni jina la kujipendekeza. A father is a father. A father is a signpost in life, because the direction of the children are determined by the signpost that the father displays. Am I talking? If a father is a wrong signpost, the family will be misled. I refuse to be a wrong father in my life. I refuse to be a wrong father in my life. I refuse to be a wrong father. Somebody say, I refuse to be a role model. To be a wrong role model. In the name of Jesus. Hallelujah. Let me ask you, 2021, people came to you as a signpost in their lives. Wakakuja kukusoma. Maandiko inasema tuwe watu, barua inayosomwa na watu wote. Barua ambayo ni njema. We be good signposts. Did we lead people in the right way? When someone comes to you, wewe kijana, akisoma hiyo signpost ni msichana amepotea, anatafuta Kristo. Sasa hii signpost yako inampelekanga kwa lodging ama inampeleka kwa kanisa? Sitaki unijibu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakisomwa hivi wanapeleka mtu kwa kitanda. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Praise the name of the living God. Hapa kwangi na ameni mingi, lakini sema leo hii we are relocating. We are rerouting. Kuna kitu kinaitwa kureroute. Wakati umetupa mbao, sema kutupa mbao. Wakati umepoteza route, you reroute. Una resync. Whatever that ilikuwa imeharibika, rerun that program again so that you locate your compass properly. Maandiko inasema Mungu aliwaambia reroute. Si mumepoteza network. You have no rest. By the way, maandiko inasema you will find rest, kumaanisha walikosa amani. You will never find rest. Hautawahi kuwa na amani the moment umetupa mbao kwa junction. There are people 2021 ilipoanza walisema huu ni mwaka wetu, lakini wakafuata wrong direction ya financial management. Ile madeni na maloni watu wamejikuta ndani ni makosa yao, wrong decisions made at a critical place. There are people wamelea watoto sasa kwa sababu they made a wrong choice to fall in love. You love the wrong person. Akakuweka mimba na akaenda because ulitaka 2021 iwe mwaka yako ya kubeba. Hello? Na bahati mbaya ukabeba na wrong thing. Praise the Lord. Make the right choice at a critical moment ili uwe na amani katika maisha yako. Sema leo hii ninafanya uamuzi ambao ni bora katika maisha yangu in the name of Jesus. Mambo ambayo yanamalizia watu wakati ni hiyo nimesema, lack of direction. Number 2, kitu kinaitwa procrastination. Sema procrastination. Mulian, simama, wewe ni kijana yangu. Wewe unaposema ya kwamba ninataka nifanye jambo hili leo, na kisha siku ile ya kulifanya ifike, Upate vijisababu hata ingawa ulikuwa na uwezo wa kufanya. Uhairishe. Ndio hiyo tunaitwa procrastination. Pigia Yesu makofi na ukae chini. Pigia Muriani makofi sasa. Wakati ambapo hatima nyingi za watu hazijaharibika kwa sababu zilikuwa ziharibike. Kuna mtu ako katika shimo ambalo ako ndani, sio kwa sababu ilikuwa awe pale, ni kwa sababu ya kuhairisha hairisha. Maandiko inasema, hey, listen to this. Warumi sura ya kwanza mstari wa 13, nitasema tu kwa sababu ya muda. Maandiko inasema ya kwamba Paulo akasema ya kwamba nilikuwa nije kuwaona, lakini hali fulani ikatokea, sikuja kuwaona. Na wale wapendwa walimuhitaji sana, lakini mwenyewe in fact ameiweka in, how do we call it? Are they parentheses or they are what? No, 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 these ones. Yes, brackets. Ameziweka katika mabano. Hajataja hiyo hali kwa maana aliona hata angeitaja kwa Bible tungemcheka. Apostle mkubwa, lakini ameahirisha jambo la muhimu ambalo lilikuwa lilete utofauti. Watu wengine mko hapa kwa sababu mahali muko sio kwa sababu ulikuwa uwe pale, kwa sababu ya kuhairisha. Praise the name of the living God. Ni watu wangapi wamepokea mwito wa Bwana lakini wameshinda wakiahirisha mambo? Wanasema nitafanya, nitafanya, hata kumtumikia Mungu nitafanya, lakini ile kuhairisha ni kitu kinachoua muda katika hatima ya mtu. Maandiko ilisema our key verse, tukikomboa wakati. Sikiza hii ingine, hii ni kali. In the book of Genesis chapter 11 verse 31. Nitasoma tu hapo na nikuambie kile kilifanyika kwa huyu mzee. Ni baba ya Abrahamu anaitwa Tera. Listen to this story. And Terah took his son Abraham and his grandson Lot, the son of Haran, and his daughter-in-law Sarai, his son Abraham's wife. And they went out with them from Ur of the Chaldeans to go to the land of Canaan. And they came to Haran and dwelt there. Sikiza verse 32. So the days of Terah were 205 years, and Terah died in Haran. Such a short story. Kwa hivyo maono ya Abrahamu kwenda Kanaani haikuanza na Abrahamu. Saa zile Mungu alimwambia ya kwamba umbali utaona ni mahali nitakupeleka. Kumbe maono hayo yalianza na baba yake. Maandiko inasema ya kwamba Tera alianza safari. Sema alianza safari. Kuelekea wapi? Akaelekea Kanaani. Lakini maandiko inasema wakafika mahali panaitwa Uri ya Makaldayo, ya Wakaldayo. Sijui ya Wakaldayo walikuwa ni watu wenye tabia ya aina gani? Mahali penye ilikuwa ni stopover kwa stage. Imagine wewe unaenda Western kama mimi, unafika Nakuru, unaona vile Nakuru iko na hewa safi, kwa maana mnasimamanga pale. Najua kuna wale wanasimamanga Naivasha na hizi magari mrefu mrefu, wanasema mjinyooshe, mjinyooshe, tunaenda. Alafu ukishajinyoosha, mtu anasema hata hii hewa ni mzuri, wacha nikakae hapa. Sasa unaweza kukwama Naivasha, gari iende. Sasa maandiko inasema Tera alikaa katika ule mji wa Uri wa Wakaldayo, na Bible inasema akafa katika hiyo nchi ilikuwa inaitwa Haran. I refuse to die on the way before I reach my destiny. Ninakataa kufia njiani kabla ya kuingia katika hatima yangu, katika jina la Yesu. Procrastination is a killer of destiny. Unasema nitaendelea safari kesho. Tera alijaribu, akafa katika nchi ya Harani kabla hajafika kule. Sickness, ugonjwa, ugonjwa.
Vitu ambavyo vinakula hatima ya mtu, na ni roho ambazo zinasumbua, roho ya ugonjwa. Na kwa sababu ya muda pia nitasoma tu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 6, maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka mingi. Na Yesu alipoletewa huyu jamaa, Yesu alipomuona, Bible inasema akaona kuwa kweli alikuwa mgonjwa kwa miaka mingi. Na saa hizi maandiko inasema ya kwamba anakuja kukutana na Yesu wakati akiwa ameteseka, wakati akiwa ameumia. Kwa hivyo adui anawachilia roho ya magonjwa ili kuchelewesha hatima yako, ili ya kwamba uingie katika gharama za matibabu. Praise the name of the living God. Kuna watu mngekuwa mmenunua maploti, lakini kama sio mama yako ashikwe na ugonjwa wa arthritis, mmezungusha hospitali moja hadi nyingine. Isingelikuwa ni huyo mtoto ako na ugonjwa wa meningitis ama magonjwa ambayo ni we call them capital illness, terminal conditions, hali ambazo ni tete. Watu wanapeleka watu wao mpaka nchi za ng'ambo kutafuta matibabu, anakuja kupona baada ya miaka 11, wakati mmeuza mpaka mmebaki kwa point moja. I refuse that in the name of Jesus. Kila magonjwa yanayosukumwa na adui katika hatima yangu ili kunihangaisha yanapona yakiwa yamechelewa. Wakati tumetumia pesa, wakati tumemaliza kila kitu, I reject in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa nini Mungu anataka ubarikiwe? I'll say that. Why does God give us money? Mungu hakupatii pesa ili uonyeshane watu, ili uonyeshe uko na pesa, ili ununue gari watu wakutambue mtaani. Sema achana nayo. Listen to this. Mungu anakupatia pesa ili uharakishe kufanya mapenzi yake. Am I talking? Maana maandiko inasema katika kitabu cha Mhubiri that money answers all things. Kwa nini Mhubiri alisema hivyo? Ya kwamba maana pesa ni suluhisho ya mambo yote. Mtu ambaye ako na pesa, mtu mmoja akasema ya kwamba pesa huvunja milima. Kwa nini alisema hivyo? Pesa ni sabuni ya roho. Kwa maana kuna mahali ambapo ugumu ungekuwa kama kuna mambo ambayo yamechelewesha watu katika hatima. Ndio nilisema kuna watu miili yao saa hii iko 2018, lakini nafsi zao wamefika 2021 na wanaenda wakienda. Tunaingia mwaka ingine, lakini mwili wako wa kifedha mliwachania 2017. There are people here. Tangu tu kitu kifanyike ili kudestabilize, haujawahi kurecover. Praise the name of the living God. When God was showing me this, Mungu akawa ananizungumzia kuhusu hili jambo ya kwamba there is a spirit ambayo ina destabilize watu kifedha, that whatever your father could not afford, you follow in the same pattern. Your father never afforded to take you to school. You are also struggling kusomesha watoto wako, na ndio wako PP2. Unajiuliza ulirogwa na nani? It's the plan of the devil. PP2 unaitwa mikutano na walimu, hata uendangi. Ukiona tu barua unajua ni pesa wanataka. Bwana asifiwe sana. Are we there? Am I talking? Now listen to this. I'm saying this because Mungu anatupatia pesa kwa sababu Mungu mwenyewe anaelewa ya kwamba tunafaa kuukomboa wakati. Kama ni utajiri, anajua tukipata pesa tutakomboa wakati wa kukaa katika mapenzi yake. Praise the name of the living God. Do you think ilikuwa ni mpango wa Mungu Lazaro yule alikuwanga maskini. Do you know, by the way, Pastor, I was reading that story na Mungu akawa ananizungumzia. Kumbe wacha nikwambie, do you know mpango wa Mungu sio kwamba uende mbinguni ukiwa hujaonja mema ya nchi. Am I talking? Ni watu wangapi walipeleka watoto wao Christmas kucheza kwa bouncing castle? Kuna watoto wako wanaona bouncing castle kwa TV, wanaona Chaka Ranch. God bless you, Pastor. Now listen to this. Do you know what? Kuna mambo ambayo ukiwa na pesa unaonja mema ya nchi, lakini unapokosa pesa you become a disgrace even to your own children. Watoto wanakuaibikia ukitokea shule, maana sasa wewe mavazi yameraruka, wanakuona ukiwa ni aibu, wanaogopa kukuintroduce kwa marafiki zao, not because of your wish, ni status yako. Am I talking? Now listen to this. Mungu akaona ni bora katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 8 verse number 18. Anasema ya kwamba maana mimi ndiye Mungu nikupeaye nguvu za kupata utajiri na kulithibitisha agano nililoweka na mababu zako. There is a covenant. Fungua macho yenu, kunalo agano na ni la utajiri, sio la umasikini, agano la utajiri. Maandiko inasema, I am the Lord who gives you the power. Hey, the power to make wealth. There are places you need to go. Ya kwamba kuna biashara ukianzisha, when you lay your hands on them, they turn to gold. Kuna mtu, najua kuna watu hata hapa mkienda mkikuwa a customer wa kwanza kwenda kwa duka ya mtu, mtu anasema ai, akikujanga tu kila siku. Sio ati ni nini, umebeba the power to create wealth. Na hiyo nguvu inaambukizana. Na hiyo nguvu inaambukizana. Na kuna mwingine ni kama swara nyeusi. Akikuamkia asubuhi hautaona customer hata mmoja. Ukimuona ndio huyo anakuja, hata akiwa anakuja kununua vitu ya 3,000 unafunga duka. Unamwambia siko, afadhali nikae bure kuliko akuja anunue. Am I talking? The power to make wealth, it is contagious. Do you know your roots? Ama you are walking in ignorance, not you, wale wajakuja. Now listen to this. Because of the interest of time. The Bible says Mungu anatupea pesa ili zirahisishe mambo yetu. Wakati ambapo mchungaji wetu amenunua gari mzuri, kama ile yetu tunanunua. Wakati tunakuwa na gari mzuri, hatutashinda tunapigwa na upepo kwa pikipiki. Ndio ukienda mahali unaenda kuhubiri ukiwa uko sawa, injili iende kwa haraka na kwa wepesi. Tukiukomboa wakati, tukiukomboa wakati. Can you imagine nikuje hapa, nimetembea mguu kutoka Kangemi mpaka checkpoint. Ninafika hapo na nimekuja kwa siri. Napata wasichana wangu na vijana wameworship, wamemaliza. Pastor ndiye anaingia, anajipanguza, Asha anasema tulikuwa tumefika kwa madhabahu. Uingie uhubiri. Unaanza, when there is money, there are things we will do. Kuna mambo yatakuwa rahisi, kuna safari zitakuwa rahisi, maisha yatakuwa mepesi. Mtu ambaye hana pesa, mark my word, hananga amani ya maombi. There are people who don't pray, they cry. Mungu, kwa nini mimi? Mungu, kwa nini mimi? Unafikiria dada ni kulia, amejawa na roho? Hapana, ni machozi, matatizo ya maisha. Analia mbele za Mungu, sio kwamba machozi ni vidonda anawachilianga kwa madhabahu. Tunawaonanga saa zingine tunanyamaza, nasema wacha neema ya Mungu imtoshe. Pastors, we know these things. Lakini si Mungu yuko na si hatawajibu tu, lakini now listen to this. Money answers all things. Mtu.
Ambaye ako na pesa, sema pesa. Na useme ni kama unazipata nani, sema pesa. I refuse to look like you have money and you don't have money. Unajua nilikataa utambi kwa sababu nilikuwa ninaenda mahali wanasema, "Boss, gari yako ni kama inapiga kelele," wanasema, "Leta ufunguo nikusongeshe." Because hawataki kunisumbua. Hawajajua niliwekwa pale na bodaboda. Nikaambia Mungu, ondoa utambi ambaye inanifanya nionekane niko na gari na hakuna gari. Sasa utambi iondoke, gari replace kwanza. Praise the name of the living God. Kataa kufanana ni kama uko na kakitu na hauna. There are people ambao they look like it and they are not. Unaweza kufanya watu wakulaani when they realize ya kwamba kile wameona sio vile huko. Yesu aliona mti akasema, "Gai, akina hiyo matunda imeiva." Akafika pale, kumbe kile aliona sio hicho, alilaani hiyo miti. Anasema sio, sitalaaniwa, sitalaaniwa. Kufanana ni kama niko nayo, kumbe sina kakitu. This year tunaenda na revelation, tunaenda na ufunuo in the name of Jesus. A very quick one. Nimesema the fifth one, imebaki mbili, then we shall be shouting. The fifth one nimesema ni poverty, umasikini. Umasikini is a negative force. The spirit of poverty ambayo inaweza ikakudelay, ikucheleweshe kuona wema wa Bwana is the spirit of poverty. A poor man, a poor man. Roho ya umasikini ni roho mbaya. If kama umewahi kuona roho ya umasikini katika ulimwengu wa roho, it is normally a very dirty and stingy spirit. There was a time I was praying and I was praying for a certain man ambaye alikuwa anaonekana akiwa mzuri sana. But when I was praying, nikaona akiwa na vazi ni kama amewekwa ndani ya sewage, looking very bad and dirty. But when you look at this man, ni mtu ako na uwezo, ameweka marashi, lakini vazi lake kiroho ananuka. The spirit of poverty. Nikauliza Mungu, "What is this?" And God told me, kemea roho ya umasikini. Because the spirit of poverty will delay your life. There are people ambao saa hizi wangekuwa, wakati sisi wengine wetu tunapigia hesabu kuingia katika mwaka ujao kwa mbwembwe, tunaanza na mbwembwe, lakini kuna mtu tayari, matajiri wenye pesa, budget ya 2022 wameshakamilisha, wameshamaliza. Tuwaite deep state kwa leo. Yaani deep state wa 2022 wenye mihela na mapesa tayari walimaliza hiyo hesabu. Wao ni vision 2030. That is why serikali haitawahi sota hata tukiwa na madeni ya China. Maana vision yetu, wakati wewe unaruka Happy New Year, serikali imelay maono ya 2030, imeona beyond. Let me ask you, wewe na serikali nani mkuu? Do you know you are better and bigger than the government? Do you know that you are only required to support and pray for the government? But why is it that the government has got a bigger project plan, vision kubwa kuliko yako? The last one. Yokes of wickedness. Wacha nikwambie, dhambi ni kitu kibaya. Ukitenda dhambi unakaanga ukitubu kila wakati. Na unajua yokes of wickedness ama minyororo ya uovu imefanya watu wakaingia mahali hawakutaka. Wengine wameua wakaingia jela, wakafungwa miaka kwa sababu ya manslaughter. Ukimuuliza what happened, anasema hata sijui. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Ninajua kuna watu wameanza kusikia mbwembwe za Wahindi Wahindi wanakuanga tu mbele kila wakati, si hata wanapiganga honi hata kabla hawajafika kwa gate. Praise the Lord. Si tunaona bado sekunde chache, lakini wao wameanzia kupiga honi ati tuko karibu, tuko karibu. Sema tulia, wacha mbio. Sema sisi tunasimama kwanza, ikifika tunasimama, alafu tuulize direction, tuseme tunaendaje mkubwa, alafu Mungu anatuambia take this way. Ndio tunaenda, hatuendi kama Wahindi, tunaenda kama vile Mungu anataka tuende. Piga Yesu makofi. Ya mwisho ni vidonda. There are people today, vidonda, mtu amebaki katika mauchungu. Yaani vile kwa sababu tu, ninajua pole sana kwa maana kuna watu waliwahi najisiwa kwa maisha, walikuwa sexually abused. Those things zimewatorment kwa maisha. But let me tell you something again, my sister, my brother. Licha ya kwamba you are abused, do you know you have no right kubaki kwa hiyo agenda ya adui? Ukikaa pale ukisema gai yangu ni vile alini abuse na vile nilimwamini. Wakati unakuwa pale ile kujihurumia na kujiona ukiwa umedhalalishwa, let me tell you, somebody say, I shall not stay with wounds. Kwa maana kuna watu wamekataa kusamehe, destiny zao zimecheleweshwa. I want to tell you this, we are not getting into 2022 like people who don't understand. Shall we rise on our feet? Shall we rise on our feet? Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninapoanza safari hii ya mwaka wa 2022, ninashukuru kwa umbali ambao umenifikisha mahali hapa nimefika. Jehova, nipe mwelekeo. Jehova, nipe mwelekeo katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika maisha yangu. Rika baba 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 baba. Ribalalabakatererebo. Rimasokoyatererebosaya. Somebody go before the Lord. Ambia Jehovah, I am here, my Father, my Father. Rika baba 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 baba. Rika ya mazokoyatererebo. My God, my God, my God. The time wasters of my destiny. Here I am, my Father. I seek your direction, oh God. I seek your direction, oh God. In my life, my Father. In the name of Jesus. Rika baba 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 baba. Rika ya bazokere. Rimazika ya terere bosaya. My God, my God, my God. My Father, my Father. Ribalalabakatererebo. Rimazoko ya terere bosaya. My Father and my God. Ribalalabakatererebo. My Father, my